Zipo hela kwenye ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wakuu wa mikoa serikali imekuwa ikitupatia shilingi milioni 20 na wakuu wa wilaya wamekuwa wakipewa shilingi milioni 5. Zile hela zinaitwa political vote, lakini hela ambazo zinamsaidia mkuu wa mkoa kuweza kufanya mambo ya kijamii. Mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anapofanya ziara akakutana kule na changamoto ya shule, wananchi pale wamejitolea, wamejihangaika pale, wamepata saruji, ikiwa wasema hapa mkuu wa mkoa tumeshindwa kupata nondo za kufunga lenta ya darasa, anawashika mkono kwa ajili ya kuwachangia. Mkuu wa mkoa anaweza akapata mwaliko, akaalikwa kwenye shughuli ya kanisa, shughuli ya msikiti, akaomba kuchangia kwa kuwa ni jambo la kijamii, akachangia. Sasa kwa Dodoma tuna kundi kubwa kwanza la vijana ambao wanaona matumaini yao yako kwenye serikali. Lakini mimi mwenyewe kama kiongozi wa serikali ya mkoa kwa mwaka mzima nimekuwa nikizichallenge halmashauri kwamba halmashauri wanapaswa kutenga 10% ya mapato kwa ajili ya kuwapa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Lakini condition ni lazima watu wanaopewa wawe kwenye vikundi. Mimi nikawa na ushauri mbadala, na nimefanya ushauri huu kwenye mabenki, nimefanya ushauri huu kwenye halmashauri, lakini kaona pengine kwenye ofisi yangu hili jambo lianze na tuone kama tuna pilot kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Ni jambo gani? Nchi za wenzetu mnaona wamekuwa wakitangaza call for proposal kwa ajili ya grants. Zinatangaza grant, kuna hela dola milioni 1, kuna hela dola 50,000. Wanaalikwa watu wenye sifa kuomba, na sifa zinatajwa, awe ni mtu mwenye akili. Tukasema pengine tuwe na fursa ambayo mtu binafsi, Mtanzania tu, anaweza akaomba hela, akaleta wazo lake, akalitetea, akapata ile pesa na mkamwasesi. Sasa tukasema ili tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzishauri halmashauri zetu za mkoa wa Dodoma. Na wakati mmoja nimeongea na mkurugenzi wa NMB, nimeongea na mkurugenzi wa CRDB, nimeongea na mkurugenzi wa Azania Bank, nimeongea na mkurugenzi wa benki ya NBC, nimeongea na mkurugenzi wa Equity kwamba kama tunaweka hela ya CSR kwa ajili ya kuchangia madarasa, madawati, saruji, nondo, mabati, ni kwa nini kwenye sehemu ya hela ya CSR kwenye taasisi zetu zilizo na CSR kusiwe na kiasi kidogo cha pesa ambacho kitatoa fursa kwa Watanzania kuweza kuomba kama ambavyo nchi na mashirika ya wenzetu wanakuwa na call for proposal kwenye grants. Sasa tukasema hii kuzungumza, pengine tuanze sisi wenyewe ofisini kwa kuanza na pesa ambazo sisi tunapewa zile milioni 20, tuwape nafasi vijana na wananchi wa mkoa wa Dodoma wenye mawazo yao ya kibiashara ambayo yataanza kuanzia shilingi 50,000 pengine kwenda mpaka milioni 2, milioni 3, waweze kuleta mawazo yao. Ofisi yetu ya biashara ya uchumi ya mkoa ipitie mawazo husika, then tuweze kuwapatia zile hela kwenye account, na ofisi ya biashara ya mkoa iweze kuratibu zoezi hilo. Kwa tukasema tuanze sisi ili tutakapokuja kwenye awamu ya pili ya kuweza kuandikia taasisi kwamba tuna kitu hiki tunaona kwamba kinafanya kazi vizuri, kiweze kutoa fursa kwa watu wengine kuja kusupport jambo hilo. Sasa hawa wahusika wa leo tumewapataje? Hawa ni kila mmoja aliyekuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, naomba msaada. Msaada gani? Nataka kufanya wazo la hivi, la hivi, la hivi. Tunamwambia hebu kaweke kwenye maandishi. Ukiweka kwenye maandishi, kazi yetu sisi kwenye mkoa tunasema tunataka tusapoti wazo lako la biashara ulilonalo wewe kichwani. Kwamba mimi sina weka wakula, sijui hata nikiamka nafanya shughuli gani, lakini nina wazo. Nikipata mtaji wa kuuza kilo 100 za mchele, ninaweza nikaishi. Sasa kilo 100 nachukua wapi? Mimi nitachukua kwa shilingi 1800 kwa kilo, nitauza shilingi 2200. Kwa hiyo tunajua tutakupa kilo 100 180,000. Kubeba kilo 100 kupeleka nyumbani kwako shilingi 10,000, 190,000. Kubeba kupeleka sokoni shilingi 10,000, 200,000. Ukiuza una portion hapa shilingi 20,000, ni faida yako. Ukizungusha manake ni kwamba una uhakika wa kupata hela ya kula na kutoka kwenye kukaa bila kazi. Kwa hiyo kila mtu aliyetufikia hapa Maana yake tumempa mtu hela kulingana na wazo lake alilokuwa nalo, akaliweka kwenye maandishi, akaleta, tukapitia, tukaweka kwenye mafaili kila wazo la mtu. Na sisi kwenye ofisi tumesema idara ya vijana, idara ya biashara chini ya msimamizi wa afisa anayesimamia shughuli za uchumi na uzalishaji kwenye mkoa, wakae waratibu kila wazo la mtu, kila wazo lililo kwenye maandishi tuweze kusupport. Tuwe na mwaka mmoja wa kuona tutavuna nini. Kwa leo hapa tunatoa hizi hela kwa watu, idadi ya watu 16 ambao jumla ya mawazo yao itakuwa ni shilingi milioni 13. Kuna mtu ameomba kuuza dagaa shilingi milioni 1,600,000. Humu ni dagaa na baiskeli na kitu kingine, tumempa shilingi milioni 1. Kuna mtu ameomba duka la rejareja shilingi milioni 2,700,000, tumempa shilingi milioni 1,800,000. Lakini tumeweka riba. Hii ni mikopo ambayo watarudisha kwa 2%. Ni sehemu ya commitment, kwamba ni commitment yako 2% tu.
Ibura, mkazi wa Kizota. Kwa hiyo mimi wazo langu nilataka kwa mheshimiwa hapa ni wazo la kuuza maharage, mchele, dagaa.
Kwa mara ya kwanza nilipata elimu ya ujasiriamali, kwa hivyo nikajifunza mbinu za ujasiriamali, na lakini kilichonileta ofisi ya mkuu wa mkoa ni baada ya kupata matatizo ya kufiwa na watoto wangu walifariki siku moja mwaka 2019 wawili.
Watoto wangapi?
Na baada ya watoto wangu kufariki, yule mwanaume alinifukuza kama mbwa, alinipiga, nikalazwa, OCD akachukua jukumu kunipeleka mahakamani. Na baada ya manyanyaso kuzidi, nilipokuja Dodoma, ndugu alinitenga. Nilifukuzwa vile vile kama mbwa. Nikaa nalala mitaroni. Nikapata rafiki yangu, nikaenda Rwanda. Nikapata matibabu, nilivyorudi nikaja kwa mkuu wa mkoa. Nikamwambia nina elimu ya ujasiriamali kupitia SIDO na nina uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hivyo nilikuwa naomba mtaji ili niweze kujimudu kwa sababu nimebaki na watoto wawili ambao baba yao anaishi nao kwa kuwakomesha. Binti yangu kwa sasa yuko form 6 na mwenzake anamaliza darasa la 7 mwaka huu.